Kaunti ya Mombasa sasa ambapo baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo wamekongamana katika jumba la Bima Tower kulalamikia changamoto ya kuingia katika jumba hilo. Kulingana nao, baadhi ya majumba ya serikali hayajaangazia taratibu za wanaoishi na ulemavu kuingia na kutoka kwa urahisi likiwemo jengo hilo. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa. Mtalaki, hujambo? Tueleze kuhusiana na malalamishi ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo.
Na Mashirima, lalama kubwa kutoka kwa baadhi ya walemavu katika sehemu hii ya kaunti ya Mombasa anasema kwamba afisi za serikali au majumba yaliyoko na afisi za serikali katika kaunti ya Mombasa wanapata tabu sana kuweza kuingia katika sehemu hizi, na kwa sasa ni baadhi tu ya waandamanaji wamefika hapa nje ya jumba hili la Bima Tower, ambapo hapa kwa mkazi yeyote wa kaunti Mombasa afisi tofauti za wale wanaotaka huduma za serikali zipo katika sehemu hii. Iwapo ungetaka cheti cha kuzaliwa kwa jamaa yako au pia endapo mpenzi wako ameaga, basi hapa ndio unaweza kupata huduma kama hizi na huduma tofauti ambazo pia ziko hapa pamoja na serikali ya kaunti. Labda niweze kusema na baadhi ya walemavu, nisonge na wewe hapo, ukitoa kofia yako tueleze labda kama mlemavu, kwa nini mko hapa leo?
Kwa majina naitwa Mary. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu sisi kama walemavu tunataka haki yetu ya kuaccess government building. Kama hii kwa hapa nyuma yetu ni Bima Towers na kuna facilities muhimu ambazo sisi kama walemavu tunataka kuzipata lakini hatuzipati. Ni kwa muda wa miaka 3 na hatujakuwa na hizo accessibility za hizo services. So tunaomba serikali isikie wito wetu. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Na building zingine zote kama Uhuru na betting control pia tunataka haki zetu kama walemavu tupate kuziaccess. Haki yetu.
Labda ni matatizo kama gani mkiwa mnaingia katika hapa mnapata?
Hapa ramps hamna, alafu hakuna lifts ambazo zinatuwezesha sisi kama walemavu kufika. You can imagine a person like me nitembee na hizi crutches zangu mpaka 19th floor nipate huduma. 13th floor nipate huduma, haiwezekani. So tunataka government ingilie kati, ifanye mabadiliko, tupate ramps na tupate hizo accessibility za lift.
Labda nikija kwako wewe, una yapi ya kuhusiana na maandamano haya leo?
Sisi tuko hapa Bima Towers kwa sababu sisi walemavu tunaona ya kwamba haki yetu inakiukwa na serikali yetu, kwa sababu sisi tuko hapa kuna miaka 3 hii lift ya Bima Towers imeweza kufungwa na haifanyi kazi. Hizi ni ofisi za serikali na sisi walemavu tunataka haki yetu katika ofisi za serikali ya kwamba tuingie tupate huduma, na kama sisi hatupati huduma katika serikali yetu kuingia katika ofisi hiyo, haki iko wapi? Katika katiba article 54 chapter 4, usinyime mlemavu services yoyote. Na tunaona ya kwamba miaka 3 tumenyimwa haki yetu sisi kama walemavu katika Mombasa County. Hizi building za serikali ofisi hazina ramp, hazina lift, na kwa vile hazina ramp, hazina lift, ni shida sana sisi kwetu sisi walemavu kupata huduma. Tukiingia hapa tunarudi bila sisi kupata huduma. Kuna mahospitali pia hayana ramp, hayana lift. Hizi mahospitali tukienda tunarudi nyumbani bila kutibiwa. Tunasema Mungu wetu atatutibu kwa sababu zile mahospitali hazina ramp na hazina lift. Yeah.
Asante. Labda nikija kwa mlemavu mwingine, tueleze mami, wewe umetaabika namna gani kuweza kutafuta huduma na jinsi ulivyo?
Mimi kwa majina ninaitwa Halima Jumaa. Mimi nimetabika sana kwa serikali yetu ya county, ambapo Mombasa County iko na ofisi nyingi za serikali kuanzia kwa mbunge hadi kwa gavana. Unapoenda huwezi kupata huduma kwa sababu huna mahali pa kupitia. Hata mahospitalini kama Makadara, ukienda unaambiwa upande unaenda ghorofa namba fulani, na hiyo ghorofa hakuna hata nino, hakuna hata ramp, hakuna hata nino lift. Unapata shida ya kuwa unaweza kupanda kufika huko juu mpaka watu wafanye kukusaidia kukubeba huko.
Ungetaka nini labda pia kwa haya majumba ya kibinafsi?
Ninataka iwe serikali itaingilia kati, iwe kila mahali patakuwa na nafasi ya kuwa mlemavu akitaka huduma aweze kupata kwa urahisi. Maana sisi watu walemavu pia na sisi tunapiga kura tukichagua viongozi ili watuhudumie, na viongozi wetu hawatuhudumii kama vile inavyotakikana.
Asante. Pia kuna mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, labda upande wenu ni nini hasa mnajaribu kusaidia hawa walemavu waweze kupata haki yao?
Sisi kama Coast Civil Society Network tumeungana na tuna organize kwamba hao watu tupate kufanya ile Article 37, na pia tutafanya public interest litigation katika hii matter, na ni kitu tumefuatilia, tumefanya fact finding. Kuna four buildings, four principal buildings Mombasa: Uhuru na Kazi mahali County Commissioner anakaa, Bima Towers, the County Assembly Building na Betting and Control. Maofisi za government Mombasa zote principally ziko katika those four buildings na zote hazina lift. So tunaona ni kama government imedecide ku neglect this matter kwa sababu they should have put allocations. Ukiuliza wanakuambia hakuna pesa kwa budget. So what is the principal thing tunaangalia kama Mombasa if we can't take care of the low and the lowly? If these people can't access public buildings, how do they even get services?
Upande wako kwa kifupi kabisa.
Sisi tumekuja hapa in solidarity with persons with disability kwa sababu wao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wao ambao wanaulizia zaidi hapa ni masuala ya lifts na masuala ya ramps so that waweze kuaccess zile government offices ili waweze kupewa haki kama Wakenya wengine.
Asante sana. Ni baadhi ya mashirika ya kijamii pamoja na walemavu ambao wapo hapa katika jumba hili la Bima Tower wakifanya maandamano na kulalamikia tu kile ambacho wanasema kwamba wanahitaji serikali kuweza kuwashughulikia, hususan kuwasaidia kuweza kuingia na kuweza kupata huduma, swala ambalo wanasema limekuwa kwa muda mrefu. Wameweza kutaja baadhi ya majumba ya serikali na ni matarajio yetu kwamba serikali itaweza kuwasikiza, maanake baadhi yao wanasema kwamba baada ya zile lifti kuharibika wameambiwa kwamba kuna changamoto ya kifedha. Hivyo basi tunasubiri kuona kwamba endapo wataweza kushughulikiwa. Katika taarifa zetu za baadaye pia tutaweza kuwajuza watazamaji wetu kile kinachoendelea hususan katika masuala ya walemavu. Mashirima.
Naam, shukrani Mtalaki, na bila shaka nadhani pia utakuwa unaungana nasi baadaye wakati ambapo tutakuwa tunazungumzia swala linalofungamana na